Hofu imetanda kwa wakaazi wa jiji la Mombasa baada ya maafisa wa afya ya umma kugundua kuwa kuna kemikali aina ya lead imekuwa ikitupwa katika maeneo tofauti jijini humo. Kemikali hiyo inayosemekana kutoka kwenye viwanda imetapakaa katika eneo la Jomvu.
Vile mimi najua takataka kweli ikiwa zinachoma nyasi, eh? Nyasi zinaungua automatically, hii ni sumu.
Kulingana na afisa wa afya wa mkoa huo, kutupwa kwa kemikali kama hiyo ya lead kuna athari mbaya kama vile kusababisha wanawake wajawazito kushindwa kuhimili mimba. Licha ya hayo, imetambulika kuwa sababu ya kuzaliwa kwa watoto wengi wenye vilema na hata akili tahira jijini Mombasa.
Wanyama wakiweza kuja kutumia maji haya kwa karibu hapa, baadaye sisi tuchinje hawa wanyama au tukunywe maziwa, bado hiyo maziwa itaingia kwa hiyo takataka ya lead itaingia ndani ya miili yetu. Na pia mimea iko karibu hapa, ikiwa bwa mtu anaweza kuja kutumia hiyo chakula, bado hiyo itakuingia kwa food chain.
Kemikali hiyo hupatikana baada ya kuyeyushwa kwa sehemu mojawapo ya betri ya gari. Licha ya uwezekano wa kemikali hii kunywewa na wakazi hao, imegunduliwa pia ina hatari ikipumuliwa kutoka hewani. Hii imelazimu kufungwa kwa viwanda viwili jijini Mombasa na kusababisha uchunguzi zaidi dhidi ya chimbuko la kemikali hiyo ya lead. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.